Na hii ni taarifa ya kifo cha star ambacho kilitokea tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023, kilichothibitishwa na kutangazwa na Waziri wa Sanaa na Utamaduni na Michezo wa Afrika ya Kusini Azizi Kodwa. Kifo chake kilitokea Johannesburg, Afrika Kusini. Nchini Afrika Kusini, msanii huyo alikuwa akifahamika kwa jina la Bubelwa Mkutukana, lakini duniani kote amefahamika kwa jina la Zahara. Moja kati ya wanamuziki wa kike wa Afrika Kusini waliofanikiwa kuiteka hisia za wapenzi wa music. Amejikusanyia mashabiki wengi duniani kutokana na kipaji chake na uwezo mkubwa wa kutuliza hisia zake kwa mashabiki. Ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa kike waliofurahia matunda ya vipaji vyao kati ya mwaka 2011. Zahara alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike 100 waliotajwa kuwa wanashawishi dunia na BBC. Hata hivyo akiwa na miaka 36 tu. Superstar huyo mwanamuziki wa pop Afrika Kusini Zahara ameaga dunia wakati madaktari wakipambana kujaribu kuokoa maisha yake. Zahara aliyetamba na kukusanya mashabiki wengi zaidi kupitia albamu yake ya Uloliwe afariki dunia jana usiku jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini. Waziri wa Sanaa na Michezo na Utamaduni wa Afrika Kusini Azizi Kodwa asema kuwa Zahara alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya ini kutokana na unywaji wa pombe kupita kiasi. Tuna majonzi kumpoteza Zahara kwa kiasi. Serikali ilikuwa naye bega kwa bega kusaidia familia yake kwenye matibabu. Tuko pamoja na familia yake. Tumepoteza Zahara na gitaa lake ambalo alikuwa ni mchango mkubwa sana kwenye sanaa ya Afrika ya Kusini, asema Kodwa. Inaeleza pia taarifa ya kifo chake Zahara ilitokana na baada ya kuwa amesherehekea siku yake ya kuzaliwa. Star huyo alitamba kwa nyimbo zake kama Uloliwe, Destiny, Ndiza na Pendula. Mwanamuziki wa South Africa Bubelwa Mkutukana maarufu kwa jina la Zahara mwenye miaka 36 afariki dunia. Bwana, nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki, na wenyewe waweze kupata taarifa hizi. Asante.